Mtoro TV.
Ndoa ya tatu ambayo itafungishwa kwa mtindo huu wa spika, kisha tunakuja kwa mkupuo kwa haraka haraka, ni ndoa ya Babu Ali, kijana wa Temeke, kijana wa Mombe Yanga, tena Yanga lialia, na amechagua walii, kasema walii wangu Sheikh Sharif Abdul Qadir. Ndio utajua kama Temeke ni mji wa makeke, vijana wake vijana wa makeke, ukikaa vibaya watakupiga mateke. Babu Ali, Sharif Abdul Qadir atakufungisha ndoa kwa Kiarabu. Kinapanda? Kinapanda. Hebu sema kwanza. Kinapanda?
Inshallah.
Takbir. Haya, mimi nipo nitakuwa namsaidia Sharif kumtafsiria. Wali wa Babu Ali. Wali wa Babu Ali. Haya, huyo.
ها؟
Akae hapa. Haya, samani. Naomba ukae hapo.
Sina ruhusa yake. Yeye ni mjomba. Ila sasa yeye ni nje ya ndoa. Kwa je, itakubalika mjomba nifungishe? Sawa sawa.
Sio amewakilisha ibidi. Bismillah, sema bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah.
Wassalatu wassalam ala rasulillah. Ali Ismail uzawijuka
Ali Ismail, na kuozesha binti yangu Gift Saidi kwa izini, kwa ridhaa yake.
wakilati Jifti biidni wa ridaha hal qabiltaha
Umekubali kumwoa
zawjatan laka?
kuwa mke wako?
Naam, qabiltu
Naam, nimekubali kumuoa Gift Saidi kwa mahari tuliokubaliana.
zawajaha nikaha. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair.
Takbir.
Mashallah.
Takbir.
Watukufu wa Islam, hii ni mfano au ni ndoa tatu zilizofungwa kwa spika, lakini sasa hivi zitafuatia group 7 watafunga ndoa 10 10. Halafu ya mwisho itamaliziwa na watu 7 waliobaki ukitoa hawa watatu. Lakini kabla ya hapo kuna tukio kidogo mufajaa, kuna surprise. Nitaomba eneo hili liwe wazi. Kuanzia mlangoni pale mtatuongoza huko mpaka hapa pawe wazi kidogo. Na Sheikh Nuruddin, nikuombe tena uje ulisimamie zoezi hili. Surprise gani, ya nani, imetoka kwa nani?
Masawe, tunaomba kidogo njia ya kutokea kwenye mlango.
Masawe. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. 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 Nimeitwa na msema chochote nije nilete surprise, lakini sithubutu kuleta surprise hiyo mpaka Mheshimiwa Mufti tumuone kwenye kiti chake.
Hivyo tunaendelea na mashehe wengine, tutakapokuwa amerudi tutaendelea.
Naam, naona Mheshimiwa Mufti anarudi. Allah muhifadhi, amlinde na amweke. Semeni amin. Haya, ndugu zangu, naomba mnisikize kwa makini sana. Kuna surprise. Nimesemaje? Nimesemaje? Kuna surprise. Nimesemaje? Hebu semeni kwa nguvu nisikie basi. Huyu Babu Ali huyu, mnamuona eh? Si mmemwona mlemavu? Si nimesema kwamba anafanya kazi? Nikasema ya kuwa kazi yake ana bajaji anapeleka mahesabu, si ndio? Na manake sio ya kwake, si ndio? Na kwa mbwembwe zake akasema ndoa yangu nataka ifungishwe na Sheikh Abdul Qadir, na imekuwa au haijawa? Sharif Abdul Qadir anasema kuanzia sasa bajaji airudishe kwa muhusika ya kwake hiyo. Takbir!
Takbir! Takbir!
Takbir!
Takbir!
Takbir!
Takbir!
Allahu Akbar!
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 Tak tak takbir!
Allahu Akbar!
Tak tak takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Mashallah, chombo kinaingia.
Babu Ali sogea mbele. Na Sharif Abdul Qadir amekujulia rangi ile ile ya Yanga.
Takbir!
Maana ingekuwa nyekundu
Takbir!
angebadilisha rangi. Naomba Mheshimiwa Zungu, Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Naibu Waziri na Sharif Abdul Qadir mumkabidhi rasmi bajaji yake, na imeandikwa Babu Ali. Hakuna kupeleka mahesabu tena, mahesabu yanakwenda kwa nkeo. Takbir!
Thamani yake.
Thamani yake ni 8,300,000. Takbir!
Takbir!
8,300,000.
Ni surprise ya kimataifa kutoka kwa Sharifu Abdul Qadir Ibn Muhammad Al-Ahdal kwa Babu Ali. Mashallah. Yani haya ndio maneno yale tuliyoyapata kwa babie wana babie Sheghele kwamba ndoa inaondosha ufukara. Alhamdulillah. Ameoa, lakini si tu kuwa ameoa, ametoka kwenye sababu ya maisha ya kutumwa anaenda kwenye sababu ya maisha ya kumiliki mwenyewe. Takbir. Viko wapi? Yule mtu amekuja, yule ndiye mwita. Tunamwomba pia Omar Muhammad Abdullah sogea hapa. Omar Muhammad Abdullah.
Bwana harusi, pokea. Pokea ufunguo. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Pokea ufunguo kutoka kwa Mufti.
Alhamdulillah.
Pokea ufunguo.
Naam, naam.
Babu Ali analia kwa furaha maskini. Babu Ali analia kwa furaha. Allah muhifadhi ndugu yetu na amzidishie inshallah, na awazidishie maharusi wote. Alhamdulillah. Huo ndio Uislamu. Na kuombeni wazee wangu, viongozi wangu, mrejee katika meza, tuendelee sasa kwa wanandoa kumi kumi. Ninaomba mashehe 10 ambao ni makadhi ambao sasa wataanza kufungisha kwa ule mtindo wa watu kumi kumi. Wa kwanza ni Sheikh Shaban Ibrahim, tunakuomba upande kwenye stage, na wahusika wa hapa waelekezeni mashehe namna ya kukaa. Lakini pia Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, Mheshimiwa mgeni rasmi ana neno anataka kusema, ana neno anataka kusema.
Mheshimiwa Mufti na waumini mashehe wote, kwanza kitendo hiki cha Sheikh Sharifu wetu ni cha kupongezwa. Sasa kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Basi Mtemvu ameshatuma 500,000 kwa meya wetu wa jiji, na mimi shamtumia 500,000 meya wetu wa jiji, na meya jiji mwenyewe kaweka 500,000 yake. Naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu kishaweka 500,000, hizo ni milioni 2 tumemkabidhi meya, na meya kesho anamwita Babu Ali amkabidhi hela zake za mafuta za kuanzia biashara yake, ili Mwenyezi Mungu amjalie yeye na mke wake mpya. Asante. Basi ni hayo. Sasa Mheshimiwa Meya, kesho Babu Ali weka mpango aje ofisini, utampa milioni 2 zake.
Pamoja na zawadi hiyo kuna dola 100 kutoka kwa naibu balozi wa ubalozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania, Mheshimiwa Fahad, yeye amempa dola 100 ambayo ni 260,000 na kitu hivi. Aidan fi hadia lil-akh Ali min Saadat Fahad lil-akh Ali. Barakallahu fikum, jazakumullahu kulla khair.
Inshallah hii ni baraka ya rangi ya kijani inshallah.
Tunawashukuru sana viongozi wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi Samahatu Mufti, Mheshimiwa naibu waziri, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na viongozi wetu, mstahiki meya, tunaomba basi tuketi ili tupate kumalizia. Na zoezi lilobaki, pamoja ni kwamba idadi ni kubwa, lakini litafanyika kwa haraka na kwa muda mfupi insha Allah.
Muongozo ile kesho saa 3 anatogo.
Sheikh Abdallah Al-Mundhir,
Sawa. Na mstahiki meya anatoa maelekezo kwamba kesho saa 3 asubuhi tutakwenda na ndugu yetu Ali pale Anatoglo. Hili ni ile kuthibitisha maneno aliyosema mmoja katika mashehe zetu, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Haya hayakufanyika isipokuwa baada ya kuoa, na wala hayakuchukua muda, sekunde tu, dakika kadhaa tayari kheri zimeanza kumiminika. Kwa hiyo tusiziogope ndoa jamaa. Na ukiona ndoa ya kwanza umeoa haijaleta matokeo, usivunje ndoa, ongeza mke. Ongeza. Umepiga wa pili haijaleta matokeo, piga wa tatu.
takbir.
Ukifika wa nne tu, mstahiki meya alikuwa diwani mpaka alipofika mke wa tatu.
Hii ni Mtoro TV.